Afrika ni Afrika. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kuwepo kwa vijana wengi katika Afrika na rasilimali nyingi pia.
And its vast resources. However, I believe this optimistic outlook is also a reflection of Africa's visionary leadership.
Hata hivyo, naamini kwamba matumaini haya yanaakisi pia uongozi imara wa Afrika.
Your Excellencies, our next speaker exemplifies this leadership.
Waheshimiwa viongozi, mzungumzaji anayofuata ni mfano wa uongozi huo.
From day one, she has tirelessly worked to ensure that we meet our energy needs while also fulfilling the aspirations of our people.
Tangu siku ya kwanza amefanya kazi bila kuchoka ili tuweze ya kukidhi mahitaji yetu ya nishati kwa kutimiza matarajio ya watu.
Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, has played a key role in the development of the energy sector.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa na jukumu kubwa katika maendeleo ya sekta ya nishati nchini Tanzania.
During her tenure, she has enabled Tanzania to become power and with significant It is in her time that every village in Tanzania has been reached with a clean power supply.
Wakati wa uongozi wake amewezesha Tanzania kujitosheleza kwa nishati pia ziada, na ni wakati wake kwamba kila kijiji nchini Tanzania imefikiwa na umeme wa gridi ya taifa.
By her efforts, Tanzania has been able to interconnect power grid with four neighboring countries and more are coming.
Kwa jitihada zake, Tanzania imeweza kuunganisha gridi yake ya nishati na nchi nne za majirani, lakini pia nchi zingine zitaongezwa.
Excellency, she is the one who championed the Tanzanian Clean Cooking Initiative that included the establishment of the Tanzanian Clean Cooking Strategy.
Waheshimiwa viongozi, yeye ndiye amekuwa kinara wa mpango wa nishati safi ya kupikia ambaye alianzisha mkakati huo.
Dr. Samia Suluhu Hassan, on the international stage, has been instrumental in pushing the Clean Cooking Agenda, including launching of African Women Clean Cooking Support Program during the COP28 in Dubai, co-chairing the Assembly, and leadership in a number of other world stage energy-related initiatives.
Dr. Samia Suluhu Hassan katika mawanda ya kimataifa amesukuma ajenda ya nishati safi ya kupikia, ikiwa ni pamoja na programu ya nishati safi ya kupikia aliyozindua kule Dubai kwenye COP 29, lakini pia amekuwa akiongoza katika majukwaa mbalimbali ya nishati safi ya kupikia duniani.
Excellency, it is my honor now to invite our host, the President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Dr.
Mheshimiwa viongozi, ni heshima yangu sasa kumwalika mwenyeji wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
Here in Tanzania, we call her Mama.
Hapa nchini Tanzania tunamwita mama.
Take the podium and address this historic gathering.
Tunaomba sasa akaribie kwenye mimbari na kuweza kuzungumza katika hadhara hii ya kihistoria.
Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu sana.